Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walaha, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Kina Nani Waliofaulu Mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tukitizama watu sampuli ingine. Mola anatuambia ndani ya Quran, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, bila shaka ni mimi na wewe. Innamal khamru, hakika tembo. Khamru, nafikia kila mmoja anaelewa tembo. Siku hizi limefanywa kwa kila aina ya majina, subhanallah. Zokaingia baa ama sehemu kwa uza pombe ukapata jina hili, jina hili, jina hili, jina hili, yani taska, siku na mataska, siku na nini, lakini jua hakika tembo. Innamal khamru, hakika tembo, walmaisir, na kamari. Nafikia tunaelewana hizo games za makamari, na kamari. Wal ansab, na ibada za masanamu, maana mtu anayefanya ibada kwa ajili ya masanamu. Wal ansab, na masanamu. Wal azlamu, na ramli. Masala ya ramli, kuna watu wanafanya kazi ya ramli sana na hawajali shekhe. Na aya ya Mola inakwambia ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru, narudia tena, hakika tembo, wal maisir, na kamari, wal ansab, na ibada za masanamu, wal azlam, na ramli. Kama unafanya ramli, sikiza habari yako. Kama unafanya ramli, sikiza habari yako. Rijsun min amali shaitan, Mola anasema huu ni uchafu, ni kutokamana amali ya kishaitani. Mtu anayekunywa tembo kwa jina lolote, hata likapambwa kwa jina lolote. Mtu anayecheza kamari kwa namna yoyote. Wal ansab, mtu anayefanya ibada ya masanamu, kuchinjia, kufurahikia, kusherekea. Wal azlam, mtu anayefanya ramli, mtu ananemu ya mganga, niangalie, sijui nifanye nini, mpaka mtu aweza akakwambia wewe utakuwa tajiri, sijui wewe, yani subhanallah. Wal azlam, na ramli. Mola anasema rijsun min amali shaitani, huu ni uchafu, ni kutokamana na kazi za kishaitani. Kwa hivyo mtu anayefanya hivi vitu tulivyovitaja ni katika kazi za kishaitani. Mungu anasema fajitanibuhu, jamani, epukeni nayo, epukeni navyo vitu kama hivi. Mutakapoepukana navyo, la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mtafaulu. Kwa hivyo ukimwona mtu hana mambo haya tuliyoyataja, huyu amefaulu mbele ya Allah. Wewe huna mambo ya ramli, wewe huna mambo ya kamari, wewe huna mambo ya kuabudu masanamu, wewe huna mambo ya kunywa pombe. Hiyo ni alama, ikiwa huna, hii ni alama ya kuwa wewe umefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukiona mtu anayo, kamari yumo ndani, ramli yumo ndani, ibada za masanamu yuko ndani, yualewa, huyu hana alama ya kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, haya ni maneno ya Allah yasiokuwa na shaka. Tukiwa twataka kufaulu mwanzo upande wa kulewa, leo imekuwa mahali asaf mpaka tuna vijana wa Kiislamu, mtu analewa hajali tena. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwenye hadithi yake anasema mafatihu dhunub, ufungua madhambi ni alkhamru. Ama kwenye maneno mengine, mama wa madhambi ni tembo. Mtu akishalewa ile akili ashaifinika, yuweza akafanya kila aina ya ghasia, kila aina ya machafu. Jamani, tuepukaneni na vitu kama hivi. Kuna watu waabudu masanamu hawajali. Ni ibada ambayo kwamba Mtume aliipinga, ni ibada ambayo kwamba Nabii Allah Nuhu bali aliwaangamiza watu wake kwa ajili ya kuendelea kuabudu masanamu. Mwambia Rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka intadharhum yudhillu ibad. Hawa bado hata walingania Mola wangu, bali wanazidi kuwaita wenzao kuabudu ibada ya masanamu. Mungu anasema Shekhe, rijsun min amali shaitani, hivi vitu ni uchafu, ni katika amali za kishaitani. Fajitanibuhu, epukane nayo vitu kama hivi, kuweni mbali navyo vitu kama hivi. Mutakapoepukana navyo, la'allakum tuflihun, nyinyi hakika mumefaulu. Kwa hivyo kama mtu hana vitu hivi tulivyotaja, wallahi amefaulu mbele ya Allah. Na tuomba Allah, ikiwa mtu ana nia kwanza kuvifanya, Amwondoshee Mola. Ikiwa mtu avifanya, basi Mola amwondoshee ladha ya kuvifanya, amletee sababu ya kuwa mbali navyo. Ikiwa wewe hujafanya, muombe Allah azidi kukuhifadhi uwe baki katika laini hiyo hiyo, kwa sababu wewe umefaulu. Na tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Shukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.